Bora Katambi apotee, nchi ibaki salama. Lakini hatutaogopa kusema ukweli, kwa sababu unapotokea upotoshaji tueleze na tuseme ukweli. Inapotokea ni issues za kisheria za tuani kwa pamoja, tukae. Mimi niko wazi, niko tayari kama waziri wa mambo ya ndani kuzungumza na Watanzania na kuwaeleza na tushauriane sehemu ambayo tutaona kweli kisheria mko sawasawa, haki hiyo mtaipata. Na ndio msingi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama anayetafuta suluhu, na ndio maana ameunda hata tume. Sasa hivi ukiongea kwenye mazungumzo yale hayachukuliwi mpaka mwisho, wanakata kipande kana kuwafurahisha ili wakaseme ionekane kuleta taharuki. Sasa kwa utaratibu huu, katibu mkuu, tutazungumza na mamlaka za vyombo na taratibu zake. Naendelea kutoa rai na kusisitiza ukataji wa clip kwa lengo la kuchonganisha Watanzania kwa misingi ya kikabila, migawanyiko na mipasuko ya kisiasa, kugawanya viongozi kwa viklipu vya kukatakata. Unakata kaklipu kamoja ambapo hakaja balance upande wa pili dhidi ya tuhuma, kinamdhalilisha mtu, kinamtweza mtu, kinaleta mipasuko, kinaleta mgawanyiko wa kikanda. Tafsiri yake wewe uliyekata una nia ovu, na kisheria tunaita ni overt act. Nia ovu, una malice ndani yako, yaani una nia ovu imejificha, unataka kusukuma jambo la uvunjifu wa amani, unataka kusukuma jambo la kugawanya watu, unataka kuleta taharuki. Kiungwana kabisa, mimi kwa hatua hiyo tutaitana tu ili tuambie dhamira yako nini, ndugu yangu, ili tupime sasa faida ya kile unachotaka kionekane na hasara, na sisi tutakuonyesha hasara ya kile ulichokifanya. Hata ukitengeneza AI, siku hizi unatengeneza AI, yaani mtu kama mimi huyu huyu anaweza kujitokeza hapa afu akaonekana anatukana serikali. Ila hiyo AI hata ukiitengeneza, si umeitengeneza kujificha nyuma ya AI, unaweka maneno ya mtu. Lakini hiyo AI ulivyoitengeneza ili tuione sisi, lazima utumie means of communication. Utaiweka kwenye account ya Instagram, utaipitisha, utaiposti kwenye Facebook, utaiposti kwenye X, utaiposti nini TikTok, utaiposti au WhatsApp group, si ndio? Wewe uliyeposti ndio mwenye dhamira hiyo ovu. AI itafanya kazi yake, itaenda huko, lakini wewe ambaye umeiweka hiyo AI ndio tunapoanzia. Kwa hiyo tutaomba sisi mahusiano na mashirikiano katika kipindi hiki ambacho nchi inahitaji utulivu, mambo yote yanashughulikiwa, malalamiko na mirejesho yote inaletwa ili kuweza kushughulikiwa. Platform sahihi kwa sasa, twende kwenye tume aliyoiunda Mheshimiwa Rais. Platform sahihi kwa sasa ni jambo linalolalamikiwa linahusu wizara fulani, wizara hii ina waziri, inaye naibu waziri, inaye katibu mkuu, tuyalete tuyashughulikie. Na sisi hata kama kuyaleta ni mbali, tutakuja huko. Ni Tanzania peke yake ndio tunafanya utaratibu. Kuna nchi ambazo wamebana na sisi hatutaenda huko kwa sababu tunataka tutumie uhuru wetu kwa kufuata misingi ya haki. Nenda Dubai pale hamna video call. Uongo kweli? Dubai na ndio wameendelea labda kidogo kuliko sisi. Kuna video call, ndugu zangu? Nenda China hamna video call. Uongo kweli? Sisi tumepewa uhuru wa kutumia vyombo hivi kwa umuhimu wa kuleta manufaa ya kibiashara. Kuna vijana wako wengi wanatumia social media vizuri sana kwa manufaa ya biashara, sio? Kuna biashara za online za mitandao. Sisi tunatumia kubagaza watu, kutukana, kutweza, kuleta mipasuko, kuichonganisha serikali na wananchi. Alafu mtu akisema ukweli kama hivi anakuwa adui. Tumekuwa taifa la kujenga chuki, tunapenda habari mbaya tu dhidi ya taifa letu, tunapenda habari mbaya dhidi ya viongozi wetu, tunapenda habari mbaya.
Dhidi ya kila mmoja wetu. Ni wakati taifa turudi kwenye misingi yetu aliyotuachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, na mzee wetu Abeid Amani Karume. Tupendane, tuungane, tushirikiane. Palipo na dosari za uvunjifu wa taratibu na sheria, niko hapa.